Dokezo la leo kwako.
Kezo la leo nataka liende kwa wazazi pamoja na walezi ambao wanapenda watoto wao washike namba nzuri katika masomo yao, lakini wale watoto hawashiki namba nzuri. Sikiliza nikwambie, siku zote unaweza ukapenda kitu lakini usistahili kukipata hicho kitu. Ukienda kufanya hata utafiti mdogo katika maeneo mbalimbali ambao watoto wanasoma, wangapi wanapenda kufaulu? Utaona ni wengi, wote karibu darasa zima watasema wanapenda kufaulu, lakini acha waingie kwenye mtihani na matokeo yaje, utaona sasa wale ambao walikuwa wanasema wanapenda kufaulu hawajafaulu. Kwa nini? Kwa sababu hawakustahili kufaulu, japo walipenda kufaulu. Wazazi wengi mnapenda sana watoto wenu wafaulu, lakini watoto wenu hawastahili kufaulu kwa sababu kuna mambo ambayo mlipaswa kuyafanya kama wazazi, lakini hamyafanyi. Leo nataka niwe sauti ya watumishi wa Mungu mbalimbali ambao wanapelekewa mizigo ya namna hii na hakuna chochote ambacho kinaendelea katika maeneo hayo. Sikiliza nikwambie, ili uweze kufanikiwa usimtafute mchawi kwamba anaweza kuwa ni ukoo wa mke wako ama ni ukoo wa mume wako. Mchawi inaweza kuwa ni mwenyewe mzazi ama wewe mwenyewe mlezi, kwa sababu nikianza kuuliza maswali hapa, lini ulitazama daftari za mtoto wako? Ulipoona mtoto wako anafeli, je, uliwahi kwenda shuleni kuuliza tatizo ni nini? Hata kwa mwalimu wa somo hilo kumuulizia, ili mjenge ushirikiano kati ya wewe pamoja na huyo mwalimu kwa ajili ya kumsaidia mtoto wako. Utaona huna muda huo, lakini mara nyingi umekuwa ni mtu wa kulaumu na kupeleka shida hiyo, au unajua inaweza kuwa ni shida kiroho, wewe nipeleke kwa wachungaji. Nataka nikueleze ya kwamba umetoka kwenye nafasi yako. Mungu anapomweka mtu kwenye nafasi na yule mtu asifanye ile nafasi, asifanye sawasawa na pale alipowekwa, Mungu hana msaada wote. Ni sawa na sawa amekupa nafasi kwamba wakati wa kula ukifika, chukua mwenyewe, kama ni kijiko, chota chakula, weka mdomoni. Sasa usipofanya mambo hayo ukaanza kusema Mungu naomba ifike mahala unisaidie chakula kiingie mdomoni mwangu, unapoteza muda, kwa sababu hiyo nafasi yako kufanya. Kadhalika kwa wazazi pia, wito wangu ni kwamba rudini kwenye nafasi zenu. Hakikisha unafuatilia maendeleo ya mtoto wako kwa ukaribu. Jenga urafiki kati wewe na pamoja na walimu. Ukishafanya hayo, Mungu wa mbingu na nchi ataukumbuka uzao wako na Bwana atakubariki na kujaza wingi wa mahitaji ya watoto wako katika jina la Yesu. Dokezo hili likusaidie wewe ambaye unasikiliza. Amen.